Mahakama yaagiza serikali kuwasilisha washukiwa wa ugaidi katika mahakama za humo nchini. Mashirika ya kijamii yaandamana kushinikiza serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya afya. Na serikali yapigia debe eneo la kaskazini mashariki kama mojawapo wa maeneo murwa ya kitalii. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya popote pale unapotegea runinga yako ya K24 mchipuko wa habari, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi Septemba mwaka 2010. Karibu ni kupasha yaliyojiri. Mimi ni Grace Mboro. Naam, na jaji wa mahakama kuu amemwagiza kamishna wa polisi Mathew Iteere na waziri wa usalama wa ndani George Saitoti kuhakikisha kwamba Mohamed Akhtar Kana, mmojawapo wa washukiwa wa shambulizi la kigaidi Kampala, hasalimishwi kwa serikali ya Uganda bila ya agizo la mahakama ya humo nchini. Jaji Mohamed Warsame pia ameagiza kwamba mshukiwa huyo aweze kufikishwa kwenye mahakama ya Nairobi haraka iwezekanavyo, agizo ambalo pia litawasilishwa kwa Rais Mwai Kibaki kupitia kwa kiongozi wa utumishi wa umma Francis Muthaura.
Mohamed Akhtar ambaye ni mojawapo wa washukiwa wa shambulizi la kigaidi la mnamo mwezi Julai jijini Kampala, Uganda, amefika mahakamani kupitia kwa wakili wake Kigano kitaka serikali kuzuia kumsafirisha hadi nchini Uganda kujibu mashtaka hayo ya ugaidi. Akhtar atakabidhiwa kwa serikali ya Uganda pale atakapotiwa nguvuni. Katika uamuzi wake, Jaji Mohamed Warsame amemwagiza kamishna wa polisi Mathew Iteere na waziri wa usalama wa ndani George Saitoti kuhakikisha kuwa pale Mohamed Akhtar atakapotiwa nguvuni hatokabidhiwa kwa serikali ya Uganda bali atafikishwa kwenye mahakama kuu ya Nairobi na kuruhusu sheria kutendeka katika msingi wa katiba ya humu nchini. Warsame pia ameagiza kuwa agizo hilo liwasilishwe kwa afisi ya rais kupitia kwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura. Katika ombi lake, Mohamed alishikilia kuwa anahofia kupelekwa nchini Uganda atakapotiwa nguvuni, akishikilia kuwa yeye ni raia wa Kenya na hatua hiyo itakuwa ukiukaji wa haki zake. Jaji Warsame ametilia shaka iwapo mtu binafsi anaweza kuweka sheria za maafikiano kati ya mataifa mawili ya kuwasafirisha wahusika katika kanda ya Afrika Mashariki iwapo taifa mwanachama litatoa ombi hilo. Na kwingineko katika mahakama kuu, afisa mmoja wa utawala anayekabiliwa na shtaka la mauaji kuambatana na vifo vya madereva 7 wa taksi mtaani Kawangware amewasilisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana. Katika ombi lake, Mohamed Omar aliwasilisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana akisema kuwa chini ya katiba mpya mshukiwa anayekabiliwa na shtaka la mauaji anaweza kuachiliwa kwa dhamana. Kesi ilianza kusikilizwa mwezi Agosti mwaka huu.
Naam, na kwingineko, mashirika kadhaa ya kijamii yamefululiza mitaani na katika makao makuu ya wizara kadhaa serikalini kushinikiza serikali kuongeza fedha zinazotengewa sekta ya afya hadi asilimia 15 ya bajeti kuambatana na mkataba wa Abuja na ule wa Umoja wa Afrika. Wakati huo wametoa wito kwa wadhamini kuendelea kufadhili wakfu wa dunia kukabiliana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, magonjwa ambayo yanaendelea kusababisha vifo vya wingi licha ya kwamba yanaweza kuzuiwa.
So this was about Mwananchi demanding, being vigilant and saying that we want government now to use the housewife approach to budgeting to ensure that the priorities are the ones that we are going to use. Put more money in health. Don't buy us tankers. We are not at war. Where people are dying is in the health sector. So fight malaria, fight TB, fight HIV. Don't fight imaginary people by buying guns and gunpowder.
We are appealing to the Global Fund, the countries that are funding Global Fund. We need 20 billion US dollars for the Global Fund to fund health for the next 5 years. And some of the countries are backtracking. And that means we are going to be in a crisis because we already have people on ARVs. Then what happens to those people? And we are saying to our own government, in their Abuja Declaration, they promised to put 15% of the national budget into health. And we are only at 10%. And we are saying that that needs to improve because that needs to happen by 2015.
We have prepared a memorandum that acknowledges the good work you have done so far, but we want you to continue that work to ensure that We meet our 15% Abuja and the Kenyans get their right to health in the constitution. We are also saying that the money that we are receiving from donors should be planned well to be able to sustain our Kenyan people to access their health right.
Namna kwingineko, huduma za uchukuzi mtaani Eastleigh na Majengo zilitatizwa pakubwa baada ya wahudumu wa matatu katika eneo hilo kugoma wakilalamikia kuhangaishwa na wafuasi wa kundi haramu la Mungiki. Madereva na makanga wanasema kwamba kundi hilo haramu limekuwa likiwatoza ada kubwa sawia na kuwapa wahudumu hao kichapo birashi. Hata hivyo, afisa mkuu wa polisi katika eneo la Kasarani, Mutambi Kola, ametoa hakikisho kwa wahudumu hao kwamba maafisa wa polisi watashirikiana nao kwa karibu kutia kikomo udhia huo.
Kwa sababu sasa kwa nini wakati wote makanga ndio napiga pigwa huku? Na ndio mnakuona mdomo nyingi. Kwa nini mnafanya kazi? Kwa nini mnapigwa?
Yaani hapo hivyo ni poa.
Na mdomo hapo mnapiga sana. Mtu akiingia kwa gari, nyinyi hata nyinyi mnafaa mna act. Kwa sababu mtu akikuja na vita hata wewe hata wewe pigana.
Ngoja, hiyo nimekupiga mkono kabisa.
Seriously tumekasirika kwa sababu hawa watu wakati wamepotea Kayole, wamekuja pande kuanzia roundabout mpaka Eastleigh mpaka Gikomba.
Kadhaa wamepelekwa hospitali, wanaendelea kutibiwa, na tunajua serikali yetu itapambana kama vile nimeona Bwana Kifushi amefanya, amejaribu kabisa. Kusema kweli, Kayole hatuna hao watu, wametoroka kabisa, ndio wamekuja kuhamia pande ya slums.
Kuna ile besi yetu iko pale ya besi hawa Kamagira ya 17 wa Gikomba inaitwa Pumwani. Pumwani tungetaka tusimamie vizuri sana.
Wale vijana wa kundi haramu la Mungiki wanakuja wakiwatatiza na kuwaomba pesa. Tumefanya mkutano na viongozi wao, nimewazungumzia na nimewahakikishia kwamba idara yetu ya polisi itafanya kila jambo kuwanasa hao watapeli ambao wanakuja kuchukua pesa kutoka kwao. Na nimewaomba kwamba ni muhimu tushirikiane, watupashe habari ya hao watu ambao wanaingia kwa magari na kuchukua pesa bila sababu yoyote, manake hawana haki ya kuingia kwa magari na kuchukua pesa kwa sababu haina sababu yoyote ambayo inafaa wafanye hivyo.
Ngoja, hiyo nimekupiga mkono kabisa.
Familia ya Joseph Kiboi ingali na masikitiko mengi baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 4 Charles Waweru kutekwa nyara majuma 4 yaliyopita. Inasemekana kwamba Charles alikuwa ametumwa dukani kwenda kumnunulia babake sukari lakini hakurejea. Babake Joseph Kiboi anaeleza kwamba wamekuwa wakipokea vitisho kwa njia ya simu sawia na arafa kutoka kwa watu wasiojulikana wakiwataka kutuma kima cha shilingi 10,000 iwapo wangetaka kumuona mtoto wao akiwa hai. Kisa hiki kinaibua maswali mengi kuhusu juhudi za serikali za kukabiliana na uhalifu unaotekelezwa kwa njia ya simu, ikiwa zimepita siku 15 tangu kukamilika kwa makataa ya kusajili kadi za simu.
So ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa date 21, 28 akatumwa hapa nje kwa akanunue sukari. Sasa vile alitumwa hakurudi.
Alikawia muda wa dakika kama ngapi?
10 minutes hivi. Alafu kuteremka hapa chini mimi sikumpata. Hata hao nikiwauliza walisema hawajamuona wenye walikuwa hapo nje, lakini sioni kama alifika chini.
Kwa hivyo nyinyi kulingana huoni kama alifika kwa duka?
Hakufika, juu hao walikuwa hapo nje. Wanakaaga hapo nje tu.
Na kutoka hiyo wakati mlianza kumtafuta masaa gani?
Kutoka saa 8 mpaka saa 2. Juu mimi niliingia hapa kukiwa na giza. Hata huyu aliingia kukiwa na giza.
Ndio kulikuwa kitu saa 5 hivi. Akaniambia nipige ni watumie pesa 6000 za kutumia. After that wakicha leta mtoto ndio nini atanipigia simu niende mchukue town.
Wakikwambia hivyo, walikuwa nakwambia wako wapi?
Walikuwa wananiambia wako Ngong. Na hiyo mtoto alichukuliwa hapa Githurai kwa mama wa Boga, sijui sasa ni kwa Boga wapi.
Naam, na tukiachana na hayo ni kwamba spika wa bunge Kenneth Marende amevihimiza vyama tanzu serikalini kusitisha malumbano kuhusu ni nani atakayeteuliwa katika kamati kuu inayoongoza utekelezaji wa katiba mpya. Marende anasema kwamba hofu inatanda kwamba tofauti hizi kati ya vyama hivi kuhusu uteuzi wa wanakamati huenda zikaingizwa bungeni na kuchelewesha kupitishwa kwa miswada muhimu ya utekelezaji wa katiba.
We'll have a new session of Parliament, and we expect that at the close of business today, the House Business Committee shall be meeting, and we will receive a report on the progress which the respective parliamentary political parties have made in originating and actually nominating members from their respective parties that will serve on that committee. So at the end of this day, we should actually have an indication on where we are.
Kwingineko, wafungwa na maafisa wa gereza la Naivasha walipata huduma maalum za urembo bila malipo kama mojawapo wa mikakati ya marekebisho katika idara hiyo ya magereza. Aidha, waliweza kunyolewa nywele na kutengenezwa kucha za mikononi na miguuni mwishoni mwa juma ya maadhimisho ya taasisi za marekebisho.
Wanafunzi wa taasisi ya NEAT humu jijini Nairobi waliwapumbaza wafungwa kwa huduma mbalimbali za urembo katika gereza la Naivasha. Tofauti zote kati ya maafisa wa magereza na wafungwa ambao wengine wao wanahudumu kifungo cha maisha zilitupiliwa mbali, huku kila mmoja akitaka kunyolewa kwa ustadi wa wanafunzi hao. Naibu afisa mkuu msimamizi wa gereza hilo Simon Musyomi anasema kuwa hiyo ni mojawapo tu wa mikakati ya marekebisho katika idara ya magereza.
Tumekuwa na mipango kila siku tumekuwa na mipango tofauti tofauti, na yote ni so far imekuwa sawa sawa. Tumeachieve yote ambayo tulikuwa tumepanga.
Waandalizi wa shughuli hiyo pamoja na wafungwa walielezea furaha yao na kutoa wito kwa wasimamizi wa magereza kuandaa shughuli kama hizi katika siku za usoni.
As part of giving back to the society and the community at large, tumekuja kuwa offer hizo services za barbering, tumewanyoa nywele na tunawafanyia kwa kujitolea na kwa kupenda kwetu, si eti tunaitisha chochote, tunawafanyia free of charge.
Kenye kinaendelea hapa, wamekuja kutembelea sisi. Hata nimeshangaa sana mfungwa kuwa anakaribiana na mtu sasa na kunyolewa, unafanywa masaji kidogo kidogo. Hata mimi nilikuwa nimesinzia, Hii si kitu ya kawaida.
Nimepakwa vidole rangi, tukanyolewa, tumesikia raha sana.
Tukiwemo mumo humo mjini Naivasha, wakongwe, binti zao na hata vijana wao walishirikiana wakitaka kupata ujuzi wa ndondi na masumbwi kama njia moja ya kukabiliana na dhulma za kijinsia. Hii ni kufuatia ongezeko kubwa la visa vya ubakaji na unajisi katika eneo hilo. Aidha, inakadiriwa kwamba kati ya visa vipya 10 na 15 huripotiwa kila mwezi.
Niliona nijiunge mimi na wamama wengine kwa vile for health and sana sana kwa vile kwa increased cases of rape.
Juu kama mliona mambo ya vampire katika TV, na hawa ni majirani wangu, na sasa ili ni hudhi, na hata nikamtoa mtoto wangu pia ajitrain for self defense.
Wanasema kuwa hii ndio njia ya pekee ya kujisaidia.